Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Sana TV, ni mimi Dr. Wen, Dr. Omary Mwangaza. Tunaendelea na kipindi chetu cha afya na tunaendelea kuliangalizia swala zima la shinikizo la damu au hypertension, ambao kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayoongoza katika kusababisha vifo ulimwenguni, hususan magonjwa ya moyo kama vile heart attack, stroke, ischemic heart disease. Haya magonjwa yanaongoza sana katika kuleta vifo ulimwenguni. Na sambamba na hiyo, kwa sababu inasababishwa na shinikizo la damu na kuwa ndio linaongoza katika kusababisha vitu kama hivyo, basi tunaendelea na ugonjwa wetu wa shinikizo la damu na tunakaribia kumalizia. Lakini kwa kuwa kadhalika tuko katika dunia ambayo au ulimwengu ambao tuko na tatizo la corona au COVID-19 ambayo linasababishwa na SARS-CoV-2 ambayo ndicho kirusi, basi tunakiangalia vile vile kirusi kinavyoweza kufanya mgonjwa mwenye shinikizo la damu apate shinikizo la damu liwe high zaidi, lipande zaidi, pressure ipande zaidi, au hata kusababishia wengine shinikizo la damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ugonjwa huu wa COVID-19, corona, wakati kichi kirusi cha SARS-CoV-2 kikiingia mwilini, kina sehemu za cells ambazo tunaita receptor, vitu vya kushikia, vya kupokelea, kuelewa katika mwili. Hivi seli tunaziita ACE2, ambazo hizi seli zinapatikana sehemu mbalimbali za mwili, lakini hususan kwa wingi katika mapafu, katika moyo, katika brain, kichwa, brain, na katika GIT system, njia ya chakula, na vile vile hata katika figo na kadhalika. Kwa hiyo ndio vile mtu akiwa amepata ugonjwa huu wa COVID-19 anaweza kupata dalili kulingana na jinsi seli zilivyoshikizwa za ACE2 cell. Ikiwa basi amepata dalili ya kutokusikia, kupata harufu ya chakula, harufu ya yoyote, basi ina maana kwenye sehemu ya olfactory knob ya ubongo ambayo inahusika na kunusa ndio imekuwa affected, na hizi ACE2 cell ndio zimeshikiwa sana, hatimaye mtu anakosa harufu, anashindwa kunusa vizuri. Kadhalika vile vile ikiwa katika mapafu utakohoa, utapata pumzi zitakubana. Katika moyo pumzi hivyo hivyo zitakubana sana, utapata madhara. Kwa hiyo lakini hichi kirusi kina sifa kwamba wakati kikiingia mwilini unategemea mwili wako uko katika acid base, acid au base, ile pH yako, kwamba ikiwa ili kiweze kushika zile seli ACE2 cell, lazima mwili usupport acid katika cell ili kile kirusi kiweze kufika pale. Otherwise kama mwili uko katika base alkaline, pH iko juu kwenye alkaline, basi unakuta kinashindwa kushika zile seli, hatimaye unaweza kuwa nacho lakini usilete madhara. Lakini kuna sifa ya kwamba kuna watu ambao miili yao imejenga asidi mwilini, kama vile watu ambao wana shinikizo la damu, watu wenye kisukari, watu wenye matatizo ya moyo, watu wenye kansa, watu wenye machronic nini, na hususan watu wenye urika kubwa, wazee kadhalika. Hawa miili inajenga asidi sana, hatimaye kile kirusi kikifika kina chansi rahisi ya kushikilia zile seli kwa wingi na hatimaye kumletea madhara. Kwani hizi seli ACE2 seli zinasaidia mwili katika kufanya vasodilatation, mishipa ya damu itanuke vizuri, kushusha pressure, kuzuia pressure, hypertension, kadhalika kuondoa inflammation, kadhalika inasaidia kuzuia endothelial damage, zile mikuta za damu za mishipa ya damu zisiwe zisiharibike. Kwani zikiharibika zile kuta ndio inapelekea, zikiharibiwa zile kuta na hichi kirusi kinaenda direct kuharibu zile kuta. Zikiharibu zile kuta, basi inapelekea damu inaanza kuganda, kwa sababu the slowest movement, kutembea kwa damu kunapungua, kunaharibiwa na zile platelet ambazo zinasaidia katika mgando zinaanza kukusanyika, kuzikusanya, kujikusanya, tunaita platelet plug formation. Hatimaye vimgando vinaenda vingi katika mwili, hatimaye unashindwa, damu inashindwa kwenda kwa wingi, oksijeni inakosekana, ndio madhara yanatokea makubwa, hata mtu anapoteza maisha. Kwa hiyo kumbe tunahitajika miili yetu tuiweke katika swala zima la alkaline base kabisa, tuepuke acidic ili tuweze kuepuka uwezekano wa hichi kirusi kutushambulia. Kwa hiyo kwa wale ambao wana marika kubwa na wana matatizo kama hayo, wanatakiwa sana wazingatie ili waweze miili iondoke katika asidi iwe katika bezi, wasije wakapata hili tatizo likawaathiri sana. Sambamba nayo, kwa kuwa likiathiri hivyo, bimaana linapelekea likishazishika hichi kirusi cha corona kishashika hizi ACE2 cell ambayo TC cell zinasaidia kuzuia pressure, basi ina maana zikishikiliwa, basi ile kazi haitafanywa tena na ACE2 cell, itafanywa na angiotensin 2 ambayo ndio itapelekea sasa kwa wingi kupeleka pressure ipande, inflammation iwe juu, kuta za damu ziharibike, damu ianze kuganda, hatimaye tudhurike. Hili ndio janga linalotusumbua ndani ya miili yetu. Kwa kusema hivyo basi, kumbe pressure inawezekana kwamba katika kipindi hiki cha corona katika dunia kuna uwezekano wa kwamba wagonjwa wa shinikizo la damu au magonjwa ambayo hayaambukizi yanaongezeka, yameongezeka. Ni is just a matter of data, kwa baadaye zitakuja data itaonyesha kuwa tatizo limeongezeka. Lakini vile vile kuna uwezekano kwamba wanaoathirika zaidi na kupoteza maisha ni wale ambao tayari wana matatizo haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ina maana inaleta awareness katika jamii kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuangalia njia zipi ambazo zinapelekea miili yetu katika alkaline isiwe katika asidi. Ndio hivi leo tunaambiwa tukila hivi vitu ambavyo tunaambiwa kula kama vitu vya baharini vya samaki hivi kama pweza na kadhalika, vyakula hivyo ambao shellfishes, fish zote hizo tukila zinapelekea tunapata zinki mwilini ya wingi. Zinki inasaidia mwili kupambana na kujenga immunity. Immunity ikiwa nyingi katika mwili inasaidia katika kupambana na ugonjwa wote. Katika zinc inasaidia kuzuia inflammation, kwa hiyo inasaidia kuzuia endothelial damage, kwa hiyo inafanya smoothing endothelial. Kwa hiyo zinc inatusaidia. Na vile vile calcium tunatumia, vitamin C ambayo tunaambiwa tutumie sana, zinapatikana katika matunda, katika nini, zinapatikana katika sehemu zote ambazo matunda kama vile mananasi, nini, machungwa, malimao tunaokula, tangawizi tunaotumia, vyote hivi vinapelekea tunapata vitu ambavyo vinasaidia kutuweka katika alkaline. Hatimaye unajikuta mimi na wewe tunapunguza uwezekano wa sisi kuathirika sana na ugonjwa huu wa COVID-19. Hatimaye vile vile kuepuka kupata pressure na magonjwa yasiyoambukiza. Vile vile kwa kuwa haja ya hivi tuna mazoezi juu yake, tukisaidia na kufanya mazoezi vile vile inatusaidia kutujengea uwezekano wa mwili kuepuka ile asidi na kujenga alkaline. Hatimaye unajikuta huko katika sehemu ambayo si hatarishi katika nafasi yako yote ambayo ipo. Lakini vile vile stress, kuepukana na stress. Ukumbuke pressure, stress ni vitu ambavyo vinapandisha vile vile pressure. Mazoezi, kutokufanya mazoezi pressure inapanda. Kutokufanya mazoezi kuna kupelekea vile vile mafuta kujazana mwilini, hatimaye kukuletea mafuta kijazana mwilini yanaharibu hizi kuta za damu ambazo tunaita kuta za mishipa ya damu, endothelial. Hatimaye unakuta una damage, mafuta yanajiganda kule, inakuletea matatizo ya moyo kama vile atrial fibrillation, kama vile ischemic heart disease, vile vile cardio moyo unatanuka kwa sababu msuli wa moyo unakosa damu, unaanza kufanya kazi kwa shida, hatimaye unatanuka.
Hiyo mwisho tunakwambia na cardiomyopathy, moyo ni mkubwa. Hii vile vile inapelekea riski ya wewe kupata stroke au kiharusi, ambayo na kiharusi ukiangalia kwa data kinaongoza katika magonjwa yasiyoambukiza. Unakuta stroke inakuwa ya pili katika maafa kuleta vifo ulimwenguni. Kwa hiyo kumbe vile vile tunatakiwa tuangalie scenario hizi kuwa sio tu shinikizo la damu, sio tu moyo, vile vile hata stroke unaweza kupata na kukuletea matatizo ya ulemavu wa kudumu au kifo kwa ujumla. Kwa hiyo tunaambatanisha hivi vitu kwa sababu vinaambatana, vinashabihiana. Kwa hiyo vinaoana, vinaenda sambamba, hatuwezi kuviepusha. Lakini kumbe vyote hivi vinazuilika kwa kula hivyo vitu vya zinc, calcium, vitamin C, kufanya mazoezi, kula hizo tangawizi, sijui ni vitu vyote vinavyopelekea hapo tunaambiwa tuvizingatie. Tukivizingatia kwa hakika tunaepukana na maradhi haya, si tu corona, si tu pressure, hata stroke, hata moyo kupata madhara. Kwa hiyo hii tuzingatie. Lakini tutazingatiaje ikiwa hatujui namba zetu? Kwa hiyo kila mmoja katika sisi akiwa na ile theory ya kuzingatia, protocol ya kuzingatia, kufahamu namba zake, namba yake ya mwili, namba yake ya pressure, namba yake ya sukari, namba yake ya BMI, uzito mwilini. Basi hizi namba ukaona kwamba ziko juu sana, basi ni kuzifanyia harakati ya kuzishusha, kuziweka ziwe balance, ziwe katika hali ambayo ni sawia, ni ya afya, hazikuletei madhara. Hii ndio ambayo tunakumbushana, tunaelimishana. Lakini vile vile vyakula tunavyokula lazima tuweze kuwa mbali sana na vyakula vya mafuta, kupunguza sana. Hatusemi usile kwa sababu nayo yana faida, lakini kupunguza kwa kiasi kikubwa, kama tulivyosema kuwa scenario yetu inaenda na kufunga, kupata chakula, upate ufunge ili seli ambazo zimechoka au zimekufa ziwe na nafasi ya kutolewa, kwa sababu kitaalamu wataalamu wengi wanajua kuwa kuna kitu tunakiita katika mwili autophagy. Autophagy ni mwili kujila wenyewe, kuwa hata ukiona watu wanakufa kwa njaa, kwa sababu mwili umekula kile ambacho kiko mwilini mpaka amekondea, amekuwa mifupa, na mwili bado unaendelea kujila wenyewe, kwa sababu hakuna kinachoingia isipokuwa kile ambacho. Kwa hiyo na wewe ukiwa unafunga, mwili unafanya process ya autophagy. Process ya autophagy ni kula kile kicho extra. Extra itakayoliwa ni fat deposit, mafuta yaliyokuwa deposited yatatumika, yatatolewa, yatatolewa. Hiki kitendo cha kufanya hivi kitaambatana kitu tunaita apoptosis, automatic cell death, kuwa na seli zile ambazo zimechoka zitakufa automatic na chance ya kutolewa. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho umefanya fasting, umefunga, kwa hiyo kumbe kitakusaidia kuondoa chance ya wewe kupata cancer, chance ya wewe kupata inflammation, chance ya wewe kupata pressure, chance ya wewe kuharibu mishipa yako ya damu na hatimaye kupata matatizo ya moyo au stroke. Hii ndio scenario ya ufungaji. Kwa kuwa tuko katika mwezi hata vile vile ambao ni mwezi mzuri sana, mwezi ambao tunajiandaa na mwezi wa Ramadhani. Tuko katika mwezi huu wa Shaabani kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga kwa zaidi ya miezi yote. Bimaana ni mwezi ambao ukiacha mwezi wa Ramadhani amefunga mara nyingi. Kwa hiyo kumbe hata mwezi huu tukijaribu kupunguza vyakula tukapata nafasi ya kufunga, ni kwa faida ya mwili wetu na faida tunapata kwa Mwenyezi Mungu ambayo hatuwezi kuicount, kwa sababu funga ni ya Mwenyezi Mungu, lakini faida ya mwili wako naiona kwanza. Kwa hiyo kumbe mimi na wewe ambao tumetoka kwenye mwezi wa Rajab, mwezi wa Mwenyezi Mungu, ambao mwezi ambao tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu, tukajaribu kutokujidhulumu nafsi zetu, hatimaye tukachukua yale matendo ya kutokujidhulumu nafsi zetu, tukayaweza kuyaishi katika mwezi mzima. Bimaana tutaiweza kuishi, ukifanya mazoezi ya mwezi mzima katika tendo fulani ulikuwa unafanya usilifanye, basi ukiingia mwezi mwingine hutaweza kurudia kule. Kwa hiyo unajikuta una maintain, unaendelea mwezi wa Shabani katika swala zima la kujitayarisha na kufunga na kupunguza vyakula, hatimaye inakuja kesho kutwa mwezi wa Ramadhani ambao sasa ndio mwezi wa kufunga. Kwa hiyo unakuta ni faida, faida, faida katika mwili wako wewe ambaye unazingatia mazingatio ya vitabu ambavyo vinatuongoza. Kwa hiyo funga iko hivyo. Baada ya kufunga ukasema kula sasa, basi ukawa very selective, ukawa na moyo unaofahamu, tunaita moyo ambao uko salama, moyo uko una amani wa kufahamu kuwa nakula sasa nile nini, Kwa kuwa watu wanakula kuku wa wengi wa kisasa, na mimi nile kweli kuku wa kisasa? Hapana. Basi nikachukua dagaa wangu tu nikala na chakula kidogo, ugali kidogo, basi ikanitosha. Au kala chakula chepesi chochote, ndizi kidogo, vyakula ambavyo havina mafuta alafu ni natural zaidi. Nikachukua mboga, matunda kwa wingi, nikachanganya, nikatumia. Basi ukala level ambayo ni ya kiasi, huli kushiba sana ukavimbiwa ukashindwa kufanya kazi zako. Kwa hiyo una kiasi. Then baada ya kula kiasi vile vile ukapata chance ya kusema sasa nifanye mazoezi kidogo nisukue mwili, kwa sababu hata mama mjamzito akija hospitali akituambia mtoto hachezi, tunapata shaka. Bi maana kumbe kucheza kunaanzia tumboni hata kabla mtoto hajazaliwa. Mimi nao kabla hajazaliwa tumboni, ili kuonyesha uhai kucheza. Mtoto mdogo anatakiwa kucheza. Ukimzuia mtoto kucheza utakuwa unamnyima vitu vingi sana. Kadhalika unakuta mtoto anacheza cheza. Huku ni kuonyesha kwa mchezo ni kitu kikubwa. Na ukiona mzee anacheza cheza, yuko active na ana afya kushinda mzee ambaye amekaa tu kwenye kiti throughout. Bi maana huyu ana matatizo yanayomsonga mengi. Kwa hiyo kucheza is a pattern of life ambayo inaanzia kabla hujazaliwa mpaka utakavyotoka katika hii dunia. Kwa hiyo tukichukua hii scenario, tukienda katika utaratibu huu, utakuta kuwa tunajiondoshea matatizo mengi, tunajiondoshea stress, tunajiondoshea mambo ambayo yanaweza kutudhuru miili yetu, kwa sababu tunatoa elimu hizi si kwa kuwa tunajizuia na kufa, hapana, no, kwa sababu tunajizuia na kupambana na maradhi ambayo yanaweza kutuandama na kutufanya tushindwe kufikia shughuli zetu ambazo tungezifanya nyingi. Kwa hiyo hili lazima tulizingatie sana, jinsi gani tunaweza kuondokana na matatizo haya ili tusije tukafikia pale ambapo tunasema kuwa tukanywa dawa kama chakula. Hapana, tunatakiwa tule chakula kama dawa ili tusije kula dawa kama chakula. Tukizingatia haya, ndugu zanguni, ni watazamaji wa Sana TV, tutakuwa tunaenenda katika mwenendo mzuri. Tukumbuke kwamba kila ambacho unakipata cha ziada ni cha wewe kutoa sadaka, kama Mwenyezi Mungu katika Qur'an anavyoonyesha wazi kwamba anaulizwa Mtume kwamba tutoe nini? Akaambiwa kwa toeni kile cha ziada, kilichozidi toeni. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tusiweke sana, tukawa tunatoa tu, tukakusanya vyakula katika matumbo yetu, tukaacha kuwapa wengine ambao wanahitaji, kwa sababu kuhitaji wengine vile vile ni juhudi ya wewe kujitibu kiafya. Kitendo cha kumpa ambaye anahitaji ni kitendo cha wewe kujitibu. Hebu imagine ukiangalia taarifa za Al Jazeera watu wanaokufa na njaa. Hebu imagine mwenzako anakufa na njaa, wewe unakufa kwa shibe. Imagine it's a life inakuwa kwa dunia inatupima sana. Kwa kuna mwenzako yule kule anakufa kwa njaa, alafu wewe huku unakufa kwa shibe. Kwa nini unakufa kwa shibe? Unakufa kwa sababu umedetoxify mwili wako kwa mafuta mengi, umekanga sana, unapenda kukanga, unapenda makuku haya wa kisasa, machipsi kila saa, una scenario yako ni hivyo, unajiona kuwa wewe ndio una pesa, huna muda wa mazoezi, hatimaye unajitoxicate, unasumisha mwili wako, unaupa sumu mwili wako. Hatimaye matatizo outcome, matokeo yake unapata matatizo ya moyo, matatizo ya moyo either kwenye heart attack au ischemic heart disease ambayo unafanya msuli wa moyo unakosa damu kabisa, unapata kwa sababu mishipa imezuiwa. Hatimaye unapata stroke, unapata atrial fibrillation ambayo moyo unashindwa kupump vizuri, unapump kwa haraka. Kwa hiyo kupump kwa haraka, atrial fibrillation maana yake kwamba pump ya moyo inaenda, mapigo yanaenda haraka, lakini usukumaji wa damu mdogo, kwa hiyo damu haiendi. Hatimaye inampa chance ya kutengeneza nini? Clot au vimgando ambavyo vinaenda kwenye ubongo vinatengeneza stroke, unapata stroke. Upande wa ubongo unakosa damu kwa sababu ya kuzuiwa au kupasuka kwa seli za ubongo, hatimaye unapata stroke. Tunaita hemorrhagic stroke au ischemic stroke, ambao mwisho wa siku unakuta upande wa mwili unafanyaje? Unashindwa kufanya kazi, mdomo unapinda. Na siku zote ukiona mdomo umepinda hivi, jua sehemu hii ya huku ndio ina nguvu. Kwa hiyo mdomo umepinda sehemu ambayo ina madhara ya kwenye ubongo. Kadhalika ukiambiwa utoe ulimi, ulimi unaenda sehemu opposite. Hauendi sehemu ambayo Mdomo umepinda, ulimi unaenda hivi, mdomo unaenda hivi. Mdomo ukienda hivi, ina maana hii sehemu ndio ina nguvu, sehemu hii imeathirika. Hii sehemu iliyoathirika, mkono huku ndio una ulemavu na mguu ndio unakuwa na ulemavu, opposite. Maana hiyo, lakini ulimi unaenda sehemu ambayo kuna ulemavu. Kwa hiyo ni vitu vilivyo, na kuongea unashindwa. Hata ukiambiwa ukunje ngita upandishe hivi, unakuta hizi hazina, ni kwa sababu unashindwa, kwa sababu tayari panakuwa na paralysis fulani, kwa sababu tayari mishipa ya sel ya ubongo imekosa damu kwa sababu aidha ya mpasuko au kwa sababu ya mgando wa damu, umeshindwa umeganda alafu umeziba, umeshindwa kupeleka damu sehemu fulani, unapata stroke ya namna hiyo. Hivi ndio ilivyo. Na kwa sababu gani watu wamepata? Kwa sababu unakula sana, umesahau wale ambao nao wanahitaji, kumbe wangepewa kipande fulani wakala. Ndio sababu ni napenda sana na itafsiri sana hizi aya ndani ya Qur'an. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa asira. Hawa ni wakina nani? Wakina innal abrara, watu wema. Wanatoa kuwapa maskini, mayatima na wafungwa. Kwa nini? Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala shukura. Kwa sababu gani? Wanahitaji wajihi wa Mwenyezi Mungu, hawahitaji kwao wanaowapa malipo wala shukurani. Kwa nini hawahitaji malipo wala shukurani? Sikiliza pointi hapo. Inna nakhafu mirabbina yauman abusan kamtwarira, kwa sababu itafika siku wanayogopa ile siku ambayo ya Mwenyezi Mungu, ya kusimama kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni ya tabu na mateso. Hicho tu ndio kinawapelekea watoe, wawape maskini, wawape mayatima, wawape wafungwa, wawape wenye kuhitaji, kwa sababu wanaiogopa hiyo siku. Inna nakhafu mirabbina yauman abusan kamtwarira, siku ambayo ni ya tabu na shida ambayo lazima itawakuta. Ile siku ndio inawapa hofu ya wao kutoa. Hatimaye wanakuta kutoa kwao kunawasaidia wao katika tiba katika miili yao, inawasaidia wao katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu, inasaidia wao katika kutembea katika ardhi kwa unyenyekevu, na hatimaye kujikuta wanakuwa ni watu ambao wapendwa na abrara, kweli watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, ambao wako ndani ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukizingatia haya mambo, utatukuta kuwa tuna nafasi nzuri sana ya kuepuka magonjwa yasiyoambukiza na hatimaye kufikia ile suluhu nzuri ya msimamo ya miili yetu. Kwa kusema hayo, tushikilie kidogo hicho, tukizingatie na tuendelee kufuatilia Sana TV, kwani ni TV ambayo jamii inapata faida sana, na tukumbuke wizara inapambana sana kuondoa haya magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo tuo katika mapambano makali, jamii iweze kufahamu na kujizuia maradhi haya. Wa hadha salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sana TV.